Wasiliana, tunakuja tunafanya kazi, hamna kinachoshindikana.
Na mtazamaji, tunasonga mbele na kipindi cha TUONGEE ASUBUHI.
Na mimi niko Mwanza hapa.
Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, ni kwamba jiji la Mwanza lilikuwa na tukio kubwa sana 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 hivi karibuni.
Sawa.
Sio siku nyingi, ni siku chache tulikuwa na tukio kubwa sana na lilikuwa na malengo mengi sana tukio hilo.
Wiring huwa natumia kwa milioni 1
Sasa nataka kwanza tujue tukio hilo lilikuwa ni lipi, na baada ya hapo tutakwambia ni kitu gani ambacho katika mjadala kwa siku ya leo tumekuandalia.
vifaa vyote. Nakuja nafunga wiring vifaa vyote, nakuja na kufungia hapa.
Bado upo nami Bernard James na nipo na Lucy.
Yaani na kuanzia
Lucy, uko poa?
Niko salama Bernard, sijui wewe.
sauti, yani hata kama wewe haupo nakuwekea kuna
Safi, habari za utokapo?
Habari za nitokapo ni nzuri.
king'ola ambacho wakigusa sehemu husika kinaongea, yani ni king'ola
Weekend imeenda poa eh?
Weekend imeenda poa.
kinachozungumza kama binadamu na spika.
Haikwenda poa kwa yale matokeo, tutamweleza mtazamaji yale matokeo.
Yani kwa mfano akishika sehemu
Aya, huko mbele utakuja kuniambia wala haina shida.
nimekuona, nimekuona ni
Sawa.
Tupo na ndugu yetu MC Professor.
kwenye simu yako, simu yako itaita, ukipokea simu maana yake
Karibu sana kwenye kipindi. Nimelipatia jina.
Ya, sawa, uko sawa sawa kabisa.
Nimekuona, nimekuona, nimekuona.
MC Professor, karibu sana kwenye kipindi cha TUONGEE.
Ni king'ola tu.
Sasa kwanza watu walau kwa ufupi tu waambie watu ni nani, na baada ya hapo tuielezee kwanza tukio ambalo ulifanya hivi karibuni, lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka tukijadili na mtazamaji akifuatilia kwa karibu sana katika kipindi hiki cha TUONGEE ASUBUHI.
Sawa. Mahina kati hapo.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu
Sawa.
wa Tanzania kwa ujumla. Ninayo furaha kuwasalimia.
Halo?
Ninaitwa William Uzale, jina maarufu Professor MC,
Salama.
Ndio.
na kinyume chake ni sawa MC Professor.
Professor MC Professor, sawa.
Kwema?
Napenda sana hilo jina.
Of course tarehe
Sawa, habari, karibu.
Ndio.
27 mwezi huu kulikuwa na jambo kubwa sana tarehe 27 ya mwezi wa pili, kwa kuwa sasa tushafika mwezi wa tatu.
Ndio. 27 mwezi wa pili, ndio. Ndio.
Kulikuwa na jambo kubwa sana ambalo lilifanyika pale Winterfell. Jambo hilo lilikuwa linaitwa Partner Party
Partner Party.
and the Women, Mwanza Women Leadership Awards.
Okay.
Yes.
Umekamata neno gani? Partner Party.
Partner, yeah. Yote matatu.
Ndio umeipata. Sa ehe.
Katika jambo lile tuliwakutanisha mapartners hawa wenzi kwa maana ya mtu mke na mtu mume ambao walifunga ndoa.
Ndio.
Kwa tukawaita sasa tuje kuwakumbusha wajibu wa msingi sana.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni upande mmoja, lakini upande wa pili tunatamani kutambua mchango wa kina mama katika kuendeleza mkoa wetu wa Mwanza lakini Tanzania kwa ujumla. Kwa walikuwepo kina mama ambao siku hiyo wasiopungua 25 waliopewa tuzo katika maeneo tofauti tofauti kwa wajibu mkubwa ambao wanaufanya wa kuleta maendeleo katika mkoa wetu wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla.
Okay. Okay. Sawa. Sasa mtazamaji, tunachokiangalia hapa nafikiri umeelewa sasa kwamba tunaangalia nafasi ya ndoa katika jamii na vile vile tukiangalia mchango wa kina mama, na ndio maana nimemwalika hapa makusudi kwa sababu hivi kuna siku kama 4 hivi mlikuwa mnasherehekea siku yenu eh?
Siku kama nne watu wameanza kuanzia nyuma, lakini jana ndio kilikuwa kilele na bado tunaendelea.
Na bado mnaendelea, lakini mpaka kieleweke.
Leo ndo tunatamatisha.
Mpaka kieleweke. Lakini kuna wengine najua hata wiki moja mbele watafanya pia.
Yeah.
Sasa huyu tuliye naye lengo kubwa anahakikisha kwamba kimsingi anatambua mchango wa kina mama katika jamii, katika maendeleo ya jamii, na vile vile akihusisha pia na ndoa. Ni kwa namna gani hivi vitu vyote vinaweza vikawa pamoja na kuweza kusababisha maendeleo yakaenda mbele zaidi. Karibu sana. Sasa kwenye tuangalie kwanza hii partner party. Ulifikia malengo yako ambayo ulikuwa, kwa mfano hii la lengo kuu ulisema hapa, lengo kuu kwanza lilikuwa ni nini? Labda tuangalie kwanza.
Lengo kuu la shughuli hiyo leo ndugu yangu Bernard, kuna changamoto kubwa sana ya mmomonyoko wa maadili, na watu wengi wamefanya utafiti kujifunza ni nini hasa kinapelekea mmomonyoko wa maadili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utafiti wangu uliniridhisha pasipo shaka kwamba hawa mapartners, hawa wanandoa ni tunu muhimu sana kwa ajili ya kusaidia jamii kuwa na maadili mema.
Ndio. Ndio.
Sasa nikasema hawa mapartners kwa nini tusiwaite tukakaa nao tukazungumza kwa mapana na marefu, wao wanajionaje katika jambo hili ambalo taifa linapiga kelele, mmomonyoko wa maadili, wao wanasimama kwa namna gani, wana mchango kwa namna gani katika jamii.
Ehe. Ndio. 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 Ndio.
Na of course tulikutana na mapartners wengi, na nikwambie tu Bernard, siku moja mbili kabla ya tukio lile tulikuwa na kipindi hapa hapa.
Ndio.
Sasa wakati tunaelezea jambo hili nilipigiwa simu nyingi sana, lakini baadaye nilirudi nyuma kuzifuatilia zile simu.
Ndio. Ndio.
Nilipata simu mbili muhimu sana. Ya kwanza ni Babati Manyara.
Na Manyara, mkoa wa Manyara, Babati.
Simu moja ilitoka Babati Manyara. Ndio.
Nikajua kumbe kipindi hichi cha Star TV kinafuatiliwa kwa mapana yake.
Ndio. Sahihi. Ndio, ndio, ndio.
Ile simu ilipigwa na mtoto wa darasa la 5, ana miaka kama 11 12.
Ndio. Ehe. Ndio.
Nikamuuliza, mbona muda huu ni wa shuleni, kwa nini hujaenda? Akasema ninaumwa. Nikamwambia sababu ya kupiga ni nini? Akasema kwa kweli nilichukua simu ya mama wakati kipindi kinaendelea, kuna jambo kubwa sana ulizungumza, malezi ya mtoto kwa upande mmoja.
Malezi ya mtoto kwa upande mmoja.
Sisi tumezoea kusema single mother au single father.
Ehe. Single mother.
Yeah.
Mtoto yule anaishi na mama yake tu kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Kwa lile jambo lilimgusa, akaona kwamba kuna kitu anapungukiwa, anakosa mchango wa baba.
Ndio.
Kwa kweli niliongea naye yule mtoto, nilitahidi kujizuia nisilie kwa sababu nitamletea shida, lakini alichokuwa anakizungumza kilimgusa kwamba ipo sababu ya hawa na ndoa kutokuachana, ili watimize wajibu wao wa kulea mtoto huyu, mtoto apate malezi ya baba, malezi ya
Okay. Yeah, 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 yeah. Ndio, ndio, ndio.
Na ya mama.
mama.
Yeah.
Kuna nafasi ya wanandoa kutoachana ili kulea vizuri watoto. Ehe.
Lakini simu ya pili alipiga mama mmoja, yeye alijitambulisha kwamba anatoka Songwe.
Ndio.
Akasema yeye changamoto yake kubwa ni kwamba mume wake, yeye akimnunulia zawadi mume wake.
Ndio.
Najua katika mazungumzo siku ile tulisema ili hawa partners wawe kweli partners, kila mmoja ana mchango kwa nafasi yake.
Sahihi.
Sasa kina mama huwa wamezoea kupokea zawadi, samahani sana dada,
Yeah, yeah. Kweli hujakosea.
Ehe.
lakini upande wa pili ni muhimu sana.
Hawakuagi, wanaona sisi ndo watu wa kuwapatia tu wenyewe.
Sasa
Kwani nyewe wamtupi?
Ni mtu ambaye umekutana naye. Kuna mwingine unanipa na mimi nakupa, ila wewe uanze kunipa kwanza mimi ndo na mimi nikupe.
Kwa nini usianze kunipa mimi?
Sisi tumeambiwa hivyo, tunatakiwa tupokee.
Lakini hizi ni shida, hizi ni shida ambazo zipo, lakini tutazishughulikia siku nyingine.
Sisi tunatakiwa tuanze kupokea.
yule mama anasema akimnunulia zawadi mume wake zawadi ile iwe saa iwe nguo, haivai.
Ndio.
Kwa anaumia, yani
Yaani kidume anapewa zawadi lakini yeye wala.
Kwa hiyo mwanamke anatoa, mwanaume atoe, ila mwanamke anampa mpenzi wake afu avae.
hana habari, ndio hakitumii kile kitu.
Shida nini huyu kidume? Mbona anaibisha vikao vyetu eh?
Kwa hiyo nikasema hebu nikutanishe naye huyo huyo. Anasema anadharau sana. Nikasema sisi wanaume tunajaribu kupambana na hii hoja ya kufikiri kwamba zawadi ni za upande mmoja. Sasa huyu mwenzetu anapewa
Anafanikiwa, anapewa.
Yeah.
ili kuboresha mapenzi, kuimarisha mapenzi, alafu yeye hana habari.
Yeye wala hayumo.
Kwa hizo simu mbili zilikuwa muhimu sana. Nikagundua kumbe jambo hili la partners ni muhimu sana kulizungumza kwa mapana na marefu yake.
Na ndo kalifanya lile jambo siku hiyo.
Nikalifanya lile jambo, na huo ni mwanzo tu, ni mwendelezo wa jambo hilo kila mwaka, pamoja na jambo nyingine atakuwa anafanyika, lakini mwendelezo. Mgeni rasmi siku ile alikuwa mkuu wa mkoa, lakini aliwakilishwa na mkuu wa wilaya wa Ilemela.
Ndio. Okay.
Mkuu wa wilaya ya Ilemela katika maneno yake alisema ni vizuri jambo hili likaendelea, likafanyika kwa ukubwa wake.
Ndio. Ndio.
Na bahati nzuri kumbe alikuwa ni kama mtabiri. Katikati ya tukio alizindua tamasha lingine la mwakani itakayofanyika mwezi wa 6 2027.
Okay. Hili la partner party ambayo ilifanyika mwezi wa 6 mwaka 2027.
Ili la Partner Party 27. Tuna muda zaidi ya mwaka wa kujiandaa.
Inshallah Mungu aweze kutusaidia tuwepo hapo. Sawa. Sasa kwa wale waliokuja, wale mapartner wale, ulijisikiaje sasa kwamba kuna wengine ambao ulikuwa MC kwenye shughuli zao na pale umewaona, na unaonaje bado wapo na afya kama siku hiyo walivyokuwa na tabasamu, wamependeza na nini, bado wako hivyo au wameanza wengine kuwa na makunyanzi wengine?
BJC, ukienda kwenye shughuli lazima uifiche, hata kama una huzuni au hakuna maelewano lazima uyafiche. Labda tuseme tu wale ambao alifanya kwenye sherehe zao, wengi aliwaona pale, lakini ukienda kwenye tukio kama hilo, hata kama kuna ugomvi lazima vitu vingine ufiche. Wengi uliwaona pale ambao
Lakini pembe la ng'ombe bwana lijifichi.
wewe BJ umeambatana na mke wako unaenda kwenye shughuli, mtaonyesha chuki, lazima umshike mkono mwende.
Hai.
Kikubwa shughuli ikamilike, afu mwingine mtaenda fanyaje kuzungumza. Labda wale mapatna uliona pale ambao ulihusika katika shughuli zao.
Kwa kweli walikuja, tulikuwa na partners wasiopungua 5 ambao walifanikiwa kuja.
Okay. Okay.
Siku ile nafanya kipindi nilisema nina mwanandoa mmoja ambaye nilimsherehesha miaka 23 iliyopita, akaniita kwenye ndoa ya mtoto wake, binti yake.
Mingi. Safi. I say.
Kwa hiyo nimemsherehesha mama na baba alafu na mtoto wao.
Kwa hiyo coincidence eh? Eh. Ah, la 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 la, hiyo nzuri.
Haikuwa jepesi, inaleta furaha.
Jambo zuri sana hilo.
Na mimi huwa nawaambia nikikusherehesha kwenye sherehe yako kama MC, Jambo moja la msingi sana, kumbuka, hakuna kuachana.
Mm.
Unawaambia.
Na huwa nawaambia na wao wanayaishi hayo. Kwa siku ile nilikuwa na wanandoa niliyemsherehesha miaka 13 iliyopita, mwingine 16, tulikuwa nao ukumbini.
Alichokiunganisha. Okay.
Ukiwaangalia unaweza ukasema bado ni vijana wadogo sana. Walifurahi, walicheza siku hiyo. Na mmoja kati yao alisema kabisa kwamba mimi, wewe unasema tu ni upande mmoja, mimi huyu anaitwa Mrs. Martin, yuko hapa pa Mwanza. Yeye akasema kwamba mimi huwa nampa zawadi mume wangu kila siku. Na kama unafikiri ni uongo, athibitishe sasa. Mwanaume alithibitisha.
Bwana Martin.
Yes, Bwana Martin alithibitisha kwamba ni kweli. Na hilo ndio tunalolitaka. Tunataka tujenge upendo.
Ndio.
Wanandoa wale siku ile walifurahi sana. Walifurahi, wasema tumekumbuka miaka 10 na kitu iliyopita. Siku ile hatukuwa na amani, hatukuwa na furaha kwa sababu heka heka zilikuwa
Ya, huwa zinakuwa nyingi kweli pale.
Yeah.
nyingi, mara saluni, mara hapa, mara kule.
Bwana, kitu fulani hakijakaa sawa. Mzazi kiatu chake kimeharibika.
Mzazi kagoma kuingia kwa sababu mjomba kadi yake haioni.
Mzazi I see, yani ala la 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 la, yani I see.
Kwa hiyo familia yote.
Ehe.
Kwa hiyo siku ile kwa kweli wanandoa wengi wanakuwa wako busy sana sana, mpaka mwisho wanasema oh, mtu anapumua.
Ndio.
Ndio.
Lakini siku ile walikuwa free, hawana shughuli yoyote. Kwa kweli walicheza, walikula keki pamoja, walipeana zawadi, waliambiana maneno wao kwa wao, waliambiana maneno mazuri.
Na walienjoy sana.
Na bahati nzuri nilikuwa nishampanga DJ vizuri, nyimbo zote zile nzuri za mapenzi zilikuwa hewani siku ile.
Okay.
Oh.
Kwa mtu alikuwa anasema na
Anacheza na mtu
Nishike na mkono.
mwenzake, anacheza na mtu wake, anazungumza na maneno yale kwamba deka.
wake. Na yale maneno ambao wanazungumza, unakuta bwana harusi na bibi harusi wanacheza wanazungumza. Mtu anaambia kwamba huwa anakuja tu hajui anapotoka.
Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Huyu Mungu tumwache aendelee kuwa Mungu.
Penzi ni hatari.
Wewe ambaye hujapenda na hujapendwa huwezi ukajua hili tunalozungumza.
Aha.
Lakini mapenzi, kinachoitwa mapenzi, ukampata wa kufanana na wewe. Unajua, mimi ni Mkristo. Maandiko yanasema Mungu alisema alimtafutia Adamu mtu wa kufanana naye.
Fanana naye ndio.
Neno hilo huwa linachukuliwa kwa wepesi sana, lakini lina maana. Ni kama chemistry combination zimekutana sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mkikutana kweli, ni hatari. Mnaweza mkaona hakuna madeni, hakuna shida, hakuna foleni, yani matatizo yote hapa duniani.
Unaona dunia ni nyie tu.
Yaani mnajiona ni nyie tu.
Mko kisiwani.
Yeah, na
Kisiwa cha kwenu mnakimiliki.
Oh.
mkifanya hivyo ninyi wawili, mkapata watoto, wale watoto mkawarithisha hayo mapenzi, hakutakuwa na kitu kinaitwa mmomonyoko wa maadili.
Profesa MC au Mwalimu Zamoyoni anatufahamisha kwamba taasisi ya ndoa ikiwekwa vizuri, ikaboreshwa vizuri na watu wakakaa pamoja, maanake ni kwamba tatizo la mmomonyoko wa maadili katika jamii litakuwa historia. Sasa na hili amelithibitisha kwa hicho ambacho amekifanya, kwa sababu unajua mara nyingi watu wanasema sijui ni jukumu la mababa wa kiroho, labda mashehe, sijui maimamu, sijui kina nani, maustadhi wale, vile mapadri, wachungaji, sijui kina nani, lakini au serikali. Kumbe kuna watu ambao wanaisaidia sana serikali, taasisi za kidini katika kuhakikisha kwamba wanaijenga jamii ambayo ni safi kabisa, kila mtu ni kina Profesa MC hapa. Sasa lile tukio lake limeleta matokeo chanya kwamba kumbe watu wanaweza wakaa pamoja, watu wanaweza wakajipanga, na mwisho wa siku tukajenga jamii ambayo ni nzuri zaidi. Na unapopanga hili tukio kwa mwaka mwingine, mwaka ujao, unafikiria jamii inatakiwa ifanye nini kukuunga mkono ili iweze kufanikisha vizuri kabisa hili tukio lijalo?
Kila mmoja kwa nafasi yake ni lazima aone umuhimu wa taasisi ya ndoa.
Ndio. Ndio.
Kila mmoja.
Yeah.
Na katika hili nimefungua mlango wa kumshirikisha kila mmoja ambaye ana mapenzi mema na taasisi ya ndoa.
Ndio. Okay.
Wakati unamtania dada hapa, kweli hili ni wiki yao ya kina mama na ni wiki yao, lakini
Tumewachia tu hiyo. Tumewachia.
Hatujai kuona ya kwenu.
tarehe
Nitaipiga vita sana ya kwetu.
7 juzi, maana yake jana ilikuwa tarehe 8 ndio ilikuwa siku yao.
Ndio.
Juzi tarehe 7 Jumamosi, kina mama walifanya tukio kubwa sana kwenye meli yetu ya
Jumamosi.
Ndio.
MV Mwanza.
Niliona. Ndio.
Walizunguka utalii wa majini na iliongozwa na Daktari Tutindaga, mhifadhi wa Saa Nane.
Walifanya utalii wa majini. Yeah. Ndio.
Walifanya jambo kubwa sana.
Ndio.
Na mimi nilikwenda, sikwenda kwa bahati, sikuwa mwanamama, lakini nilikwenda.
Mhm.
Kwa nini nilienda? Nilikuwa naendeleza utafiti
Ah, ulikuwa na kutafiti.
ili na kuwapata wadau, maanake hawa kina mama si ndio upande mmoja.
Ndio.
Yes.
Nikiwaleta wao, baadaye nikienda na kina baba nikawaleta, nitawakutanisha katikati kwenye partner part.
Yes. Ah.
Mhm.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilihudhuria, nikaona kulikuwa na kina mama zaidi ya 400 kwenye meli ile.
Ndio.
Niliwaona jinsi ambavyo wana furaha, wana amani, yani walifanya siku yao kuona kwamba ni njema sana, na wana nyimbo zao wanasema hii dunia bila wao haiwezi kunoga.
Haiwezi kunoga, yeah.
Waliimba sana, walicheza muda mrefu, na bahati nzuri mkuu wa wilaya ya Nyamagana ndo alikuwa mgeni rasmi.
Walitoa Nyamagana.
No.
Nilimwona pia mkuu wa wilaya Misungwi, walikuwepo wengi tu rafiki zangu pale. Nilikuwa nawaangalia tu, nawachabo tu kina Hadija Liganga, nawaangalia tu
Walifanya jambo kubwa. Lakini baada ya ile shughuli nilipozungumza na kina mama wawili watatu, walisema shughuli hii wangekuwepo na kina baba wakashuhudia ingekuwa nzuri sana.
jinsi walivyo na furaha kina mama.
Mhm.
Walifurahi, wakaona kumbe kuna umuhimu sana wa matukio haya kufanyika kila mwaka. Inawaleta watu pamoja,
Ndio.
Na niliona anashauri kwamba pengine inafanyika kila baada ya miezi mitatu.
inawatengenezea network. Of course, na ndio mpango wao, walikubaliana kwamba kila baada ya miezi mitatu. Haikuwa shughuli ndogo, na nikasema kumbe Mwanza tunaweza kufanya mambo makubwa.
Yeah.
Lilikuwa ni jambo kubwa. Kwa wewe ambaye hukwenda, pole sana.
Ndio.
Mimi nilikuwepo na nilishughulika vya kutosha.
Ndio.
Of course ilikuwa shughuli kubwa.
Mm.
Lakini nini mimi nilijifunza pale ni kwamba dunia inahitaji furaha.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
Very good.
Dunia inahitaji furaha, inahitaji amani, inahitaji upendo.
Furaha, ndio, ndio, ndio.
Kwa kama kundi moja ila kina mama wameweza kukaa pamoja wakafurahi wakasherehekea, na walikuwa na mtoko wao white, walivaa white kabisa.
Yeah, white ilikuwa, yeah.
Mimi ni tafsiri kwa maana nyingine, rangi nyeupe. Rangi nyeupe
Ehe.
Mhm.
ni uzuri, ni usafi, ndo maana ya rangi
Yeah, yeah.
Amani pia.
Yeah.
smart, amani, rangi nyeupe.
Amani pia.
Walipendeza. Lakini mimi nikabeba ujumbe kwamba kina mama hawa, kuna wakati mwingine kina baba kwa nafasi zetu tunajisahau, tunaondoa ile furaha yao. Furaha yao ikiondoka, maana yake ule mchango wa kina mama katika jamii, maendeleo yote ya kijamii, ya kiuchumi, ya kisiasa mama lazima awepo.
Mhm. Lazima mama awe. Mhm.
Kwa kumbe furaha ile ikiendelea na upande wa pili na sisi tukatimiza wajibu wetu, duniani hapa patakuwa mahali pazuri sana pa kuishi.
Ndio.
Dunia itakuwa sehemu safi na salama zaidi ya kuishi. Wakati akisema maneno hayo mazito, Profesa MC au MC Profesa, Mwalimu Zamoyoni huyu hapa, maneno mazuri kabisa. Una nafasi ya kuweza kushiriki nasi katika kipindi hiki cha TUONGEE ASUBUHI kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi, na namba ya hapa ni 0763 74 92 86, 0763 74 92 86. Kama una swali, una maoni, una ushauri, ndugu yangu yupo hapa, atarespond immediately. Na kama kuna mengine ambayo unataka kutushirikisha pia wewe, unaweza ukatuambia pia, hivi kwako furaha ipo?
Mhm.
Kuna masingle mother, kuna na wanaume pia ni masingle.
Single father. Yeah.
Single father.
Sasa mtuambie pia ni experience gani ambayo mnaipitia, kwa sababu jana kuna sehemu tulikuwa tunabishana watu fulani, wakawa wananiambia kwamba bwana, unatakiwa mlee mtoto hivi na hivi na hivi. Sasa mimi nikamuuliza rafiki yangu, sawa, umenishauri unatakiwa mlee hivi mwanao, ufanye hivi na hivi, unamdekeza, si unafanyia. Mwisho wa siku nikamuuliza, hebu niambie mwanao una mtoto? Akaniambia ndio. Yupo wapi? Akaniambia, nikamuuliza unaishi naye? Akasema siishi naye. Kwa nini? Akasema yule niliyezaa naye sipo naye. Yupo wapi? Sijui. Lakini mtoto wako anaishi wapi? Akasema anaishi sehemu fulani. Anaishi na nani? Na bibi. Nikamwambia basi punguza kunifundisha. Nikamwambia hivyo. Sasa point yangu ni kwamba unaweza pia nawe ukatupa ushauri kwenye kipindi hiki kwamba je, wewe unapitia katika mazingira gani tukio kama hili, kwa sababu kuna wengine wamepoteza pia wenzi wao kwa Mwenyezi Mungu amependa zaidi.
Yeah.
Kuna wengine wenzi wao labda wana changamoto za hapa na pale za kimaisha, imekuwa hivyo. Kwa hiyo unaweza ukatupa pia uzoefu wako. Sasa ukatoa pia tuzo.
Yes.
Hivi hizi tuzo hizi zinawasaidia kwa kiwango gani wakina mama kuzibadilisha jamii ambazo wanaishi? Lakini mzee unaweza ukatuambia pengine labda uliwapa labda kwa kada ipi, kada ipi, kada ipi, na zinasaidiaje katika kubadilisha maisha yao?
Yaani walikuwa na vigezo gani unapewa tuzo?
Kwenye mama partner.
Zilikuwa tuzo nyingi na kwa sababu ya muda sitazielezea zote,
Okay, yeah.
Yeah.
lakini zile chache za msingi sana naweza nikazisemea.
Walau
Ya kwanza, katika tunahitaji kuutangaza mkoa wetu wa Mwanza.
sahihi kabisa, nzuri hiyo.
Kuna mazuri mengi.
Mengi.
Sasa tulimpa tuzo Daktari Tutindaga, mhifadhi mkuu wa Saa Nane.
Saa 8.
Tuzo ile imekubaliwa na wadau wote.
Okay.
Wanasema kumbe hivi ndivyo anavyofanya. Anahakikisha kwamba Saa Nane inafahamika.
Sawa sawa.
Ndio.
Wakija watalii Mwanza, kila mmoja atanufaika.
Mm.
Bodaboda atanufaika kwa sababu kutakuwa na swala zima la usafiri,
Mm. Mm.
Ndio.
bajaji kutoka sehemu moja hadi nyingine. Lakini wale watu wakija hapa watafanya miamala ya kibenki, watatoa hela, wataingiza fedha.
Ndio.
Lakini pia hawa watu watanunua vitu muhimu sana kwetu Mwanza, samaki, dagaa, lazima waende navyo.
Mm.
Kwa kufanya hivyo, itautangaza mkoa wetu wa Mwanza na hatimaye kuongeza mapato. Lakini tunafahamika kwa dagaa na samaki. Nani anawapika watu? Nani anapika?
Mm.
Tulitoa tuzo kwa
Kuwakaanga, kuwakausha, kufanya ni kina mama hao.
kina mama. Kwa hiyo tulitoa tuzo kwa kina mama wawili ambao wapo kwenye soko la samaki hapo.
Ah.
Ndio.
Ni wapambanaji.
Alafu hicho kitu bwana kikubwa sana hicho. Maanake tuzo nyingi watu wanawakumbuka tu watu wale wa profile za juu tu, za juu tu, za juu tu. Hawa watu ambao wapo kwenye grassroots level huku huwa hawakumbukwi mara kwa mara. Ukawakumbuka na wenyewe wawili.
Mama mmoja wapo kati ya hao wawili, yeye anashiriki moja kwa moja kuchukua mzigo kutoka ziwani, anakwenda mpaka ziwani,
I say.
Mhm.
anachukua zile samaki, dagaa, ndo anazileta kwenye soko letu la hapa Mwanza.
Mm.
Mwingine anauza. Mgeni rasmi lilimgusa jambo hilo, na wale waliokuwepo wasema kweli watu hawa huwa hawakumbukwi katika jamii na wanafanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Lakini kundi lingine ambalo tulitoa ni waandaaji wa hicho chakula.
Ndio.
Tunao watu hapa kina mama ambao wanaandaa chakula kizuri sana cha asili kabisa.
Ndio.
Kuna mahali Bwana Bernard, yawezekana wewe ni mwenyeji wa Mwanza lakini hujawahi kufika. Kuna mahali panaitwa Shimoni.
Mm.
Hapa pa Salmakoni hapa kwa pembeni kuna mama mmoja yuko pale ana miaka zaidi ya 20.
Sehemu inaitwa Shimoni pale.
Shimoni.
Panaitwa Shimoni, kinapikwa chakula cha asili kabisa.
Anapika nini?
Ule ugali mwekundu, sijui kama umewahi kukutana nao.
Mm. Huo siupendi mimi.
Wa ulezi. Ni wa mtama wa ulezi.
Huo naujua lakini mimi sipendi ugali kiukweli.
Apende ugali.
Anapika aina zote za samaki za asili kabisa mbichi.
Samaki sawa.
Ukitaka samaki kabisa ambaye anarukaruka afu ndo anawekwa kwenye moto utampata pale.
Mimi napenda mumi.
Na ule ugali mwekundu.
Na ule ugali mwekundu.
Wale samaki mumi wale.
Aha.
Na ukienda pale huwezi ukaamini, utakuta maafisa wengi, watu wengi tofauti tofauti, lakini hakuwahi kuwa maarufu sana.
Mhm.
Watu wengi hawakumfahamu. Lakini baada ya ile tuzo, mkuu wa wilaya mwenyewe alisema siku ya pili yake lazima aende, kwa sababu amekuwepo Ilemela kwa muda mrefu, hajawahi kusikia kitu
Hello. Impact hiyo.
Ndio.
kinaitwa Shimoni. Alisema lazima niende.
Impact hiyo. Mhm.
Alikuwepo dadangu mwingine Doris Misosi, ana restaurant inafahamika hapo mjini, aina ya chakula kizuri kabisa anafanya, lakini pia ana network watu kwenye kukimbia riadha na nini. Yaani kuna kina mama.
Alafu niliona pia sijui alikuwa na mbio hivi karibuni.
Yes, mji wote ulizizima.
Niliona sehemu fulani kuna mbio za miaka kadhaa nafikiri ya Doris.
10. 10.
Nilitamani sana nikimbie lakini nafikiri tulikuwa tuna mechi siku hiyo. Ehe.
Kwa hao ni miongoni mwa waliopata zawadi. Lakini wapo wapambaji.
Okay.
Unajua hizi sherehe au mapatna ili waweze kufurahia kwenye ndoa yao.
Siku zao, yeah.
Yes, wapo wapambaji wazuri.
Yeah.
Okay.
Tulimpa mama yetu Mama Nyimbo tuzo ni.
Oh, Manyimbo hana baya huyo.
Yes, lakini tulimpa Mama Komanya. Tuliwapa. Lakini wapo wapishi wazuri wanaopika kwenye sherehe.
Okay.
Mhm.
Yuko dada yetu anaitwa Joyce Catering, fanya vizuri sana kwenye tasnia hii, na hata juzi kwenye bata la saa 8, inaitwa bata la saa 8, yeye ndo aliyepika.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa msosi, sio utani.
Msosi.
Nimewahi kumshuhudia pia kwenye shughuli tofauti tofauti Joy Catering. Yeah.
Yes, yuko.
Sasa ukipiga msosi unakaa tumboni hata siku 3.
Na ubunifu tu hata anavyokileta kile chakula mbe ukumbini pia inavutia.
Naam.
Yeah.
Hawa watu ukiwapa tuzo inawatia moyo kuona kwamba kumbe jambo langu linafahamika, linatambulika katika jamii.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tayari mtu anaongeza nguvu. Lakini pia tuliwatambua ma MC washereheshaji kina mama
Okay.
Ndio.
Okay.
wapo. Kuna wakati mwingine watu wanasahau kuwapa nafasi hiyo, tuliwapa. Kuna MC Olen tulimpa tuzo kwa kazi nzuri anayoifanya. MC Queen ni ma MC ambao wanatusaidia katika kusherehesha Lakini haikuishia hapo, tuliwapa pia tuzo za heshima baadhi ya watu ambao wanafanya vizuri katika jamii.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa nzuri.
Sawa. Nataka mtazamaji, lengo letu ni kuangalia nafasi ya ndoa katika maendeleo ya jamii.
Aha, sawa.
Na ndoa ni ya watu wawili ambao tunaijua sisi, hakuna nyingine, mme na mke.
Mme na mke. Ndio.
Hakuna ndoa tofauti na hiyo. Kwa hiyo kama unajua kuna nyingine, hayo ni ya kwako wewe, wala hayapo hapa Tanzania. Ndoa ya mume na mke, mwanaume na mwanamke,
Mme na mke. Na hiyo imefungwa kanisani au ya serikali, si ndio? Yeah.
au msikitini.
Au msikitini.
Ehe, safi sana. Kwa hiyo ndo tunaiangalia hapa sasa. Hawa wanawake ambao umewapa tuzo, vile vile jana uliwaona pia na uliwalika pia. Unajua mwanamke akipenda kitu automatically mwanaume atakipenda, atake asitake. Ndio maana hata wasanii kwa mfano, ukitoa wimbo ukipendwa na mwanamke, ukapendwa na mtoto, umepita huo. Ukipendwa na sisi sasa unaishia. Ukipendwa na viduma utaishia baa tu. Sawa. Hawa wanawake wana nafasi gani katika kuifanya taasisi hii kubwa na kongwe duniani iendelee kushamiri na kuwa imara zaidi kupitia mafunzo yako, kupitia tamasha lako, kupitia najua hizi tuzo zitafanyika tena hapo baadaye. Karibu.
Asante. Kina mama wote wanaonisikia sasa hivi, ni muhimu sana mama kutambua nafasi yake.
Naam.
Kuna kina mama wengi sana hawatambui nafasi zao katika ndoa. Na ili lazima tuseme ukweli na ili kutibu maradhi lazima ukubali kuonana na daktari.
Ndio, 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 ndio.
Kama ni sindano, kama ni drip, ipate sawasawa
Ndio.
Ndio.
ikusaidie kabisa.
Kama ni jipu alitumbui.
Kuna kina mama wavivu ambao wao wanakaa nyumbani masaa yote, wanategemea baba afanye.
Kama Ndio, magolikipa.
Ili kundi linafanya ndoa nyingi zisisimame.
Lakini kuna wanaume ambao wanawaambia kwamba wewe sitaki utoke, unatakiwa ukae tu ndani.
Wewe ni pambo.
Uwe ni pambo. Yaani mwanamke wewe hutakiwi kutoka.
Mimi sokoni nitaenda bana.
Wewe unatakiwa ukae ndani, hutakiwi kwenda kutafuta chochote ili mwisho wa siku ulete mezani na mimi nilete, tuunganishe tufanye kitu fulani.
Wapi? Aya, profesa, jambo hilo.
Mwanaume anakuambia kaa ndani.
Nakubaliana na wewe kabisa, wapo baadhi lakini ni wachache sana.
Ndio.
Ukiwafuatilia leo, unajua ilikuwepo mila ya namna hiyo ya kina mama kukaa ndani, na hasa maeneo ya wenzetu ya pwani, Tanga, Mtwara na maeneo hayo yote ya pwani, na ni mila tu ambazo zilirithiwa mahali fulani, kina mama lazima wakae ndani. Kwa maisha ya leo haiwezekani.
Ndio.
Kuna baadhi ya mila lazima tuzibadilishe. Kwa hiyo nawapa ujumbe kina baba ambao wanafikiri kwamba mama akikaa ndani ndo maisha yatakuwa bora, wanapotea. Wabadilike leo. Ili tuifanye ndoa imara lazima kuwe uchumi, hali ya uchumi lazima iwe bora. Kama hakuna uchumi bora, migogoro lazima itaibuka, itatokea.
Okay.
Kwa sababu baba atafanya leo, atafanya kesho, kesho kutwa anaumwa, hawezi kufanya tena, atalala ndani, mnakula nini? Lakini kumbe kama mama na yeye anatoka,
Kuna kuchoka pia.
Kuna sehemu ambayo anapata kipato chake, si ndio?
yes, anasaidia. Lakini tatizo lilopo, kuna kina baadhi ya kina mama sasa wakishafanikiwa kwenda, na wakati mwingine wanawezeshwa na kina baba, akafanikiwa kutembea sasa, alikuwa na baskeli, sasa akatoka kwenye baskeli akaingia kwenye pikipiki, akaenda kwenye renji, hawashikiki.
Lieleze vizuri tena hilo. Hilo lieleze vizuri kwa sababu hata kuna chombo kimoja cha habari nimeona leo pia wakibishana sana wakilieleza hilo. Kwamba umemsaidia lakini sasa anakukimbia hivi hivi, anaanza kupaa sasa. Hata kumkamata uwezi.
Na kwa kweli ukimkuta mama ambaye amekuwa na mafanikio hayo alafu akawa hana utulivu, asitambue nafasi yake, kina baba wepesi sana kuondoka na kwenda kuanza sifuri, kwa sababu ya chukua kila kitu, nyumba, gari, watoto, kaa navyo vyote.
Naam. Chukua bwana, wewe si chukua bwana. Wewe chukua kila kitu. Mimi si mwanaume.
Ila wengine sio wote wanachukua, wengine wanagawana vyote.
Wengi wanasema oh, wanasusa. Hebu endelea sasa.
Yaani wanaume wenyewe ndio mnasusa, si ndio?
Endelea, endelea.
Wanaume wanafanya kwa sababu ni aibu kung'ang'ania zile mali. Ukishaona kabisa kwamba huyu sio mwenzio, unaacha. Kwa hiyo wapo kina mama ambao wamefanikiwa lakini wanaheshimu ndoa zao. Wapo kina mama ambao wapo kwenye mamlaka, ni viongozi, pamoja na safari zake na kwenda huko, lakini
Ndio.
Anaheshimu.
bado anatambua nafasi ya mwanaume.
Yeah.
Lakini wengine akishakuwa kiongozi tu mdogo, wakati mwingine wa level fulani, mimi niko busy all the time, anakata simu, nipo kwenye vikao na nini, na harudi kufanya majukumu yake nyumbani.
Ah. Nimechoka bana. Ah, bwana usinisumbue bana, nimechoka.
Akisharudi nyumbani anasema Hizo shughuli mimi siwezi kufanya.
Nimechoka na stress ya bosi wangu bwana.
Kwa hiyo kuanzia kutandika, kudeki, kufanya nini, yale mambo ya msingi ya nyumbani, kuosha vyombo na nini, mama anasema inakuwa
Kazi nyingi. Hata usiku pia shida. Pigwa kipepsi.
Anamwachia dada wa kazi.
anamwachia dada wa kazi mpaka kutandika kitanda chao. Kuna baba mmoja alisema, "Profesa, hivi unazungumza haya unajua kilichomo ndani?" Nikamwambia nini, hebu niambie. Inafika hatua mama anaacha mpaka kitanda chake atandike,
Hadi kufanya usafi chumbani, dada wa kazi.
ndio anamwachia dada wa kazi. Sasa hilo ni tatizo. Juzi nimejifunza sana kwa mgeni rasmi yule mkuu wa wilaya Ilemela, mkuu wa wilaya ya Nyamagana.
Nyama gani?
Mama anasema kina mama tufanye kazi. Anasema yeye akitoka pale usiku ule alikuwa anaenda kuchanganya chakula cha kuku. Asubuhi yake anaenda kuvuna karanga, akishamaliza anathibitisha ng'ombe wake ambaye anatoa lita 40 kwa siku amekamuliwa, ndo anaenda saa 3 kwenye maadhimisho ya kina mama.
Na ni mkuu wa wilaya huyo.
Ni mkuu wa wilaya.
Na kuna wale wengine hata mkuu wa wilaya sio.
Lakini wale wengine na mimi ni tatizo,
Ana majukumu ya serikali lakini kufanya kazi?
Vijino pembe wale.
hapendi. Kwa hiyo mimi nasisitiza kwamba ni vizuri sana kina mama wafanye kazi, waache uvivu. Hiyo ni nafasi yao kubwa sana sana.
Kwa hiyo uvivu pia unawachukiza wanaume asilimia kubwa.
Mimi binafsi mwanamke mvivu namchukia kuliko kawaida sana.
Tutafute wote.
Twendeni tupambane, tutafute.
Tutafute wote. Mimi nikitoa na wewe toa.
Na mimi nilifika mbali zaidi.
Lakini ulimuoa ukamkuta hivyo ni mvivu, lazima umvumilie.
Lazima abadilike.
Aha, unatakiwa umbadilishe, si ndio?
Ndio, na yeye akubali kubadilika.
Oho.
Sasa kuna jambo moja, wewe unaweza ukataka kumbadilisha.
Mwingine ni asili yake tu kwamba labda malezi aliyokulia huko hakuwahi kufanya kazi.
Sasa
Au mwingine kwa kuwa ameona wewe unazo, anaamua tu kwamba ajiweke hivyo kama ulivyo. Utaleta mfanyakazi, utafanya kila
atalala njaa. Atalala njaa.
Hiyo ajenda ni pana sana ya wanandoa. Yapo mambo mengi yanayoendelea ndani ya wanandoa, lakini kubwa zaidi ni kutokuwepo kwa hofu ya Mungu.
wanawake tuache uvivu.
Lakini ndoa nyingi hazina maandalizi ya kiroho, na ndio maana hata ukifanya utafiti kuna mashauri mengi sana mahakamani ya talaka. Wanawake wamesahau wajibu wao, hajaniambia jina lake. Mwingine anaitwa Gaudens Mshanga kutoka Litapwasi, Songea. Machi 8 akina mama mbona hawaendi na wanaume zao wakashuhudia furaha yao? Au ni siku ya masimango tu ya wakina mama? Asante. Mimi nina mke na watoto ambao sasa ni wakubwa. Mke wangu huyu tangu tumeanza kuishi huwa hataki ushauri wangu. Anapenda nifuate atakayo yeye tu, hata kama anaona mbele kutakuwa na shida, yeye msimamo wake hataki ubadilike. Naomba ushauri wenu hapo Star TV. Yule bwana aliyetuma ule ujumbe wa mahakamani, kuna mashauri mengi wanawake wamesahau wajibu wao, anaitwa Bwana Boaz. Asante sana Bwana Boaz. Mwanamke mimi siwezi kumwamini kabisa, maana nililea mtoto, baada ya hapo kama miezi 6 akasema mtoto si wangu. Vyote nilivyokuwa nikifanya nilikuwa najipendekeza tu, sikuambiwa na mtu yeyote. Niliumia sana toka siku hiyo.
Du.
Mwanamke kumwamini sio leo. Na hiyo nakwambia kumwamini mwanamke kuna.
Wagonjwa, huyo ni mgonjwa kabisa, anaumwa, anahitaji tiba.
Ya, huyu akimwona tu mwanamke anahisi wote wako hivi.
Ni wakatili.
Naitwa Mariam kutoka Kahama. Hicho kipindi nimekipenda sana, kipindi kizuri sana. Lakini naona nyie ndo mnawapa kiburi na jeuri hawa wanawake, kwa kuwa kila kitu wanawake wanawake, hadi wanajisahau na kutokuheshimu. Message ni nyingi kweli kweli, lakini ndo hivyo. Umesikia yule bwana alichokisema eh? Sijui aligunduaje sasa, lakini ukigundua wewe endelea tu. Sasa kama mtoto umefikisha miaka 3, 4, 5, 10, 20, 30 ukaja ukajua sio wa kwako, una shida gani?
Kuna sentensi hiyo mbaya inazungumzwa kwamba anayejua baba wa mtoto ni mama. Sentensi mbovu kabisa ambayo siipendi duniani.
Mama ndio. Kwa nini?
Yaani unasemaje kwamba maana yake huyu mama ana wanaume zaidi ya mmoja? Ndio tafsiri yake kwamba yawezekana alikutana na tendo la ndoa la mwanaume huyu na huyu na huyu, yeye sasa ndo anaijua siku ambayo alipata nini.
Ya.
Ndio tafsiri ya neno hilo. Sasa tunapozungumza taasisi ya ndoa ni mtu mke mtu mume kwa Wakristo, lakini kwa Waislamu wenzetu unaenda mpaka 4 inaruhusiwa.
Okay, ndio. Yeah, sahi.
Sasa unaambiwa kabisa kwamba mtoto huyu umezoea kila siku kwamba huyu ni mtoto wako, umemhudumia, umeendelea, afu baadaye mama anakuja kuambia kwamba pole sana, huyu mtoto sio wa kwako.
Wewe mtoto si wa kwako.
Alafu na nyinyi kina mama inapofikia hatua hiyo huwa mnajisikiaje? Mimi unajua siwaelewi.
Labda yani hadi mwanamke kuja kukutamkia hivyo.
Mwalimu mpaka anauliza.
Hadi mwanamke kuja kukutamkia hivyo, kuna vitu ameviona kwako mwanaume unavifanya ni tofauti.
Labda unamdharau, labda kuna vitu unavifanya umtimizii.
Ndo niambie hivyo. Ndo niambie hivyo.
Kuna wengine anaongea tu kwa hasira, yani anaongea tu ili ampe pressure ili arudi kwake. Lakini hadi mwanamke kuambia hivyo, ila asilimia kubwa kunakuwa na uhalisia.
Kumbe wakati mwingine unaweza ukaambiwa hivyo.
Yeah.
Lakini mwingine anaweza kuambia hivyo ili kukutia hasira tu kwa sababu ya matendo yako.
Yeah, anataka tu akutia hasira, utimizi wa matendo yako ni mabovu. Labda ulali ndani, unalala nje, mlevi, una mgomvi.
Okay. Mlevi, mgomvi, mwasherati huko nje.
Wanaume bwana.
Ila mimi ukiniambia hivyo mtoto simwachii kwa kweli.
Sasa sio wa kwako, ushaambiwa kwa na baba yake.
Si nimemlea mimi, ndakupeleka kushtaki mahakamani.
Na mtoto atajua kwamba huyo ni baba. Yaani kwa mtoto wa miaka 5 umbadilishe mawazo kwamba huyu sio baba yake,
Ya, ni ngumu.
Au miaka 10, 20, sio rahisi.
sio jambo jepesi. Yaani
Labda wewe bado mdogo, ajui kuongea, asikii kinachozungumzwa.
lakini ndio
Mwalimu, kimsingi hapo mengi ambayo tulitamani kuongea, lakini sasa tuambie basi. Kwa hiyo tuzo umesema zinafanyika tena lini?
mwakani mwezi Juni.
Itakuwa ni sambamba na hii
Yes, itakuwa inaenda pamoja kwamba ni partner party, lazima wa partners wawepo, lakini ndani yake lazima tuwe na tuzo.
na tuzo.
Sasa tuzo za mwakani hazitakuwa upande mmoja, zitakuwa pande zote.
Okay.
Ndio maana imeitwa Mwanza Rock City Awards.
Mwanza Rock City Award.
Rock City Awards. Kwa nini Mwanza Rock City?
Okay.
Mji wetu unatambulika kwa miamba.
Yes. Okay.
Kwa hiyo tunataka tutumie nafasi hiyo kutambulisha, na hii aina ya tuzo itakuwa tuzo bora sana Afrika.
Okay.
Itakuwa tuzo bora duniani. Watu watakaa kusubiri kuona tuzo, kwa sababu haitakuwa tuzo ya upendeleo, atapewa mtu anayestahili baada ya utafiti wa kina.
Okay. Sahihi kabisa.
Ndio maana tuna muda wa mwaka mzima wa kuwafuatilia hao wanaofikiria kupewa tuzo, ili kweli ikifika hatua mtu anapewa tuzo, anapewa tuzo yenye heshima, inamtia nguvu, lakini sio ya urafiki, sio ya kujuana.
Na fanya mchakato.
Yaani mimi niamke tu niseme Bernard nakupa tuzo, lazima watu waseme Bernard anastahili kupewa tuzo kwa sababu ya mchango wake 1, 2, 3.
Sio ya kupelekewa mezani. Lazima viwepo vigezo.
Na tunataka tuifanye Mwanza iwe kisiwa cha burudani, kisiwa cha matukio muhimu na maendeleo.
Okay.
Unajua mji wetu unafunguliwa sasa. Ukiangalia hiyo meli tuliyopanda jana, bonge ya meli itakuwa inaenda mahali tofauti tofauti, lakini pia tuna daraja hilo ambalo tayari limekamilika na sasa hatua za SGR zinaenda kukamilika.
Bonge ya limeli lile.
Uwanja wa ndege unaanza kujengwa. Kwa baadaye sasa Mwanza itakuwa na aina zote nne za usafiri. Ikishakuwa hivyo, tunahitaji kuwaleta watu wengi wafike hapa.
Ndio. Ndo matukio kama haya.
Sasa wakifika waje kushuhudia matukio, na najua kwamba ninyi Star TV tutashirikiana nanyi kwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba tamasha hili linafika kwa kila Mtanzania kujua kwamba mwakani mwezi Juni kuna Partner Party and Women and Mwanza Rock City Awards.
Of course. Ndio, always, always. Na mtazamaji, kwa aliyesema haya, Profesa MC ana mambo mengi tu ambayo anaweza kushauri pia, lakini pia kama unataka kuboresha ndoa yako na nini, anaweza akashauri pia vizuri tu, kwa sababu unapoandaa kitu kikubwa kama hicho unakuwa pia una uzoefu nacho, unajua sana yaliyomo. Kwa hiyo pia ukitaka kufanya naye kazi kwa karibu kuhusiana na hiki ambacho amekipanga cha kuweza kuzinusuru ndoa zetu, kwa kweli sisi wanandoa na wengine wengi, basi unaweza ukampa ushirikiano mkubwa tu. Kwa njia gani? Kwenye mitandao ya kijamii tunakupataje?
Yeah, kwenye mtandao wa kijamii Instagram unaandika tu Profesa _MC 28 unanipata.
Profesa underscore MC 28.
28. 28.
28.
Okay.
Na ukianza tu Profesa MC tu, hata kama usipoandika mbwembwe zote utanipata kwa haraka kwenye Facebook, kote huko unanikuta. Lakini kwa WhatsApp pia unaweza ukanipata kwa namba ya simu ifuatayo:
Watajie vizuri, isikilize kwa makini sasa, msije mkanipigia mimi.
0754 63 61 33, 0754 63 61 33.
3.
Mimi ni mwalimu wa ndoa wa muda mrefu, kwa hiyo nina uzoefu wa miaka 23.
Okay. Okay.
Profesa, na mimi nikiingia huko nitakuja nipate somo kidogo.
Karibu tushauriane, hata wale ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, kabla ya kuingia kwenye ndoa tuzungumze. Kuna mambo mengi sana
Okay.
Kwa hiyo kabla sijaingia natakiwa nije kwanza tuzungumze.
Yes, nikupe maarifa ya
Jue jinsi ya kwenda.
Nijue chaguo sahihi hapa.
kuingia. Ndio dada Lili
Na umesema kwamba lazima mkiingia wote mmepatana, chemistry iko vizuri, hamwezi kusumbuka.
kabisa.
Yeah.
Shida inayotokea ni kwamba mtu analazimishwa na baba na mama na ukoo, wakati mwingine marafiki.
Kuna mtu mmoja alisema unakuta kundi la watu watano marafiki wako kwenye grupu moja.
Wanakuambia olewa na huyu, oa na huyu.
Yes, olewa na huyu na hao wengine wanne wanaolewa. Yaani mwaka huu unaenda kushughulikia shughuli ya mtu mwingine na mwingine na mwingine, marafiki zako, unabaki wewe peke yako. Sasa unafanyaje? Chochote kitakachokuja mbele yako.
Na hiyo ni mbaya, upendo unakuwa upande mmoja. Kwa hiyo kama mimi nimeambiwa ni muoe huyu, mimi ndo nitakuwa nampenda huyo mtu. Yeye anakuwa hanipendi, hajanizingatia sana. Ila mkikutana wote, wewe ukaniambia nataka nikuoe na mimi nikakubali.
Kuna milango 6 ambayo wanandoa wanatakiwa kuifunga ili kufanya ndoa yao iwe salama.
Chemistry.
Haraka
Milango
Kwa haraka
haraka,
6.
haraka.
dakika moja tumebakiza.
Wa kwanza.
Mlango wa kwanza ni mpenzi wako wa zamani, yani funga kabisa
Mfunge huyo.
Ex.
huyo, mnasema ex huyo, funga kabisa.
Wa pili,
Mlango wa pili ni kufananisha kwamba mume wa fulani ana gari, mume wa fulani ana nyumba,
Aha,
funga huo mlango.
anafanya hivyo. Huo mlango ukiufunga.
kufananisha, funga mlango wa kufananisha vitu.
Wa tatu,
Mlango wa tatu ni marafiki, ushauri kutoka kwa marafiki.
funga.
Kama mmegombana na mume wako unaenda kuomba ushauri, naomba huyu
Unaenda kutoa siri, mambo ya ndani kabisa, kumbe mngeweza
Funga.
funga.
kuya tu.
Mlango wa nne. Mlango wa nne, profesa.
Mlango wa nne kwa haraka haraka ambao ni muhimu sana, mawasiliano ya tunasema, unajua leo mitandao ya kijamii inatumika sana. Kwa watu wanajifunza vitu ambavyo haviwezekani, impossible.
Ndio.
Very good. Funga.
Unakuta mtu toka asubuhi mpaka jioni anaangalia si ndoa ya nani, si ndoa ya nani, si vitu gani, mitandao ya kijamii.
Tena hatari sana.
Anataka yale yanayofanyika huku ayalete nyumbani.
Na yeye kwenye ndoa. Aha.
Hiyo ni shida sana. Kuna hiyo milango mingine miwili inayofuata, watu wanitafute inbox, tutaimalizia, ni muhimu sana.
Ule mlango wa kwanza hatari sana.
Funga na ex.
Funga mic zote. Fungia, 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 fungia kule nje.
Marafiki.
Tunamuuliza anaendeleaje? Unaendeleaje vipi? Aishaisha asubuhi unaendeleaje?
Sawa, profesa, rudia tena namba.
Ya, namba
Kuna mtu ameniambia urudie tena namba yako.
yangu ya simu ni 0754 63 61 33.
63 61.
Anakaikariri haraka sana.
Muulize tebo ya 9 kama ataikumbuka. 9 mara 1, 9 mara 2.
Mimi nacho mshukuru Mungu alinijalia kukalili vitu haraka.
9 mara 1, 9, 9 mara 2.
0, namba ya daktari ni 0
Ngoja irudie tena. Dokta, profesa irudie.
5 4 3 6 1 3.
0754 63 61 33.
Sawa. Basi tunakushukuru. Kuna ambalo umelisahau?
Hakuna, ninachokitaka tu kwamba jamii kwa pamoja tushirikiane katika kuimarisha taasisi ndoa.
Okay.
Tunazo taasisi nyingi hapa duniani, lakini taasisi iliyo muhimu ni taasisi ya ndoa. Tusifanye mchezo kabisa katika jambo hili. Tunahitaji tuwekeze rasilimali fedha, rasilimali muda, rasilimali vitu kuhakikisha kwamba taasisi ya ndoa inakuwa imara. Tukiwa na taasisi ya ndoa imara, hata Bernard leo ungekuwa umegombana na mke wako huko, ungefika hapa huna amani, sura yako usingetimiza, ungejikuta unasahau mawazo.
Ya, ni kweli. Yeah.
Kuna mtu anaingia ofisini anagombana na kila mtu ofisini,
Kila kitu.
Mtu kwa sababu ya mawazo
kumbe tatizo
Unatumbukia timbwili la
ameachiwa nyumbani.
limeanzia kule.
nyumbani kule.
Ili
Kwa hiyo amani ikiwepo huko hata kazi zitaenda.
tupate maendeleo ya kijamii, ya kiuchumi, ya kisiasa, tunahitaji taasisi ya ndoa iliyo bora na imara.
Ndiyo.
Sawa. Kwa ufupi kabisa.
Wanawake waache uvivu.
Haya, jingine pia
Tufanye kazi. Futa namba ya maex.
michezo kwa ufupi.
Umesema vinne. Michezo kwa ufupi. Aha, tufunge na michezo. Jana Young Africans washinda mabao 7-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Hivyo Young Africans anaenda kukutana na TMA, hilo ni jeshi nanili magereza, si ndio? TMA ni timu ya magereza.
Okay.
Lakini Simba atakutana na Dodoma Jiji kwenye mchezo hatua ya 16 bora. Dimba la Sokoine limefungiwa.
Yeah. Nafikiri kutokana na ile game ya juzi Mvua hivyo kwa imenyesha pale, pitch ikawa ina shida za hapa na pale.
Limefungiwa kuto yeah. Ndio hivyo. Lakini kule DRC Congo jana tumeshuhudia mchezo wa dabi, Lubumbashi dabi, ambapo mchezo haukutamatika. Kwenye michezo 6 ni mchezo mmoja tu ambao ulitamatika. Fujo, watu wanasema kwamba kuna ushirikina, maamuzi sio sahihi, maamuzi ya kufanya maamuzi sahihi, kwa hiyo mchezo haukutamatika. Na mashabiki wa Saint Lupopo waliondoka wakaacha basi lao na wachezaji.
Waje wachezee Tanzania siku nyingine.
Lakini jana kulikuwa na dabi kule katika jiji la Milani, Inter Milani na AC Milani, na AC Milani alishinda bao 1-0 na kusalia nafasi ya pili.
Timu yangu hiyo.
Licha ushindi alisalia nafasi ya pili.
Alikuwa anazidiwa point 10, sasa hivi zimebaki 7.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Ni hayo tu.
Mengi zaidi tutakuwa na Dimbani kuanzia saa 11 za jioni.
Basi kesho, yeah.
Tutajadili mengi kuhusiana na michezo ya CRDB Federation Cup na ratiba za ligi kuu pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Kutakuwa na UEFA Champions League, tutajadili pia michezo ijayo. Madrid pia ameendelea kuwa na majeruhi wengi sana katika kikosi chake. Takriban wachezaji kama 7 ni majeruhi, lakini anaenda kukutana na Manchester City. Mambo yakoje? Tutajadili ndani ya Dimbani.
Manchester City atafungwa. Profesa, asante sana.
Naam, nakushukuru sana bwana Bernard.
Karibu tena wakati mwingine katika kipindi.
Shukrani sana Profesa
Asante sana,
Hapa ni kwako,
MC.
asante.
wakati mwingine pia karibu uweze kutueleza mengi tu ya kijamii.
Asante sana.
Tunashukuru sana kwa kuja na mawasiliano umewapatia, pigie simu uweze kuongea naye mambo mengi kuhusiana na hiki ambacho tumekijadili.
Asante sana, asante sana.
Mtazamaji, kufikia hapo ama kwa hakika tuna la ziada katika TUONGEE ASUBUHI. Kwa niaba ya Alex ambaye amefanya kazi kubwa sana kwa siku ya leo, Lavit ambaye amefanya kazi kubwa pamoja na Lucy, Profesa MC. Tafuta kwenye mitandao, andika tu Profesa MC. Hiyo itakuwa ni njia rahisi, lakini kuna underscore kule, lakini ukiandika hivyo utampata kwenye Facebook, kwenye Instagram na maeneo mengine. Mimi ni Bernard James Biji, asante na tukutakie asubuhi njema.
Jenga Afya Clinic ni